Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratu Al-Anfal. Leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala wa haulihi wa quwwatihi, tunaendelea katika sura hii. Aya tunayoanzia leo ni sura nambari 17. Allah yuwasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama waliyubliya almu'minin minhu bala'an hasana inna Allaha sami'un alim. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala katika aya hii anaendelea kutunasihi na kutuwaidhi waumini kwamba hakuna ambalo mwanadamu analoliweza na hakuna jambo ambalo mwanadamu anaweza akaazimia na akafanikiwa ila ni kwa idhini na kwa nguvu na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hususan khitabu hii inawahusu zaidi waumini kwamba katika vita vya Badri wameshinda tena ushindi uliokuwa mkubwa sana. Wamewaua makafiri 70 na 70 wengine kutekwa.
Na kile ambalo wao walikusudia kulifanya basi walilifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Sasa Allah anatukumbusha kupitia tukio hili kwao, na wao wakati huo walikumbushwa wakaendelea kuwaidhiwa zaidi, na sisi tunaendelea kuwaidhiwa zaidi. Kama sisi tuko upande wa Allah kweli na tunamtegemea Allah tabaraka wa taala na tunafahamu uwezo na nguvu yake Allah tabaraka wa taala, kwamba sisi nguvu zetu ni kopi tu, basi aya hizi kwetu sisi inakuwa ni somo moja kubwa sana. Kwa hivyo Allah anasema falam taktuluhum, nyinyi hamkuwaua wao, walakinna Allaha qatalahum, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliwaua. Subhanallah. Falam taktuluhum, nyinyi hamkuwaua wao, walakinna Allaha qatalahum, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyewaua, sio nyinyi. Ndugu zangu, anta fi hadhi dunya, wewe muumini hapa duniani, bimanzilati alqufli wal miftah janibillahi subhanahu wa ta'ala. Wewe katika ulimwengu huu kama ni muumini hasa, basi una ile sehemu, una daraja ya kufuli na funguo. Iangalie kufuli na funguo yake. Ukichukua ufunguo ukautia kwenye ile kufuli, halafu ukafungua ile kufuli, swala ambalo mimi nitakuuliza wewe, hivyo aliyefungua ile kufuli iliyofungwa, aliyefungua ni nani? Ni funguo ambayo wewe umeitumbukiza kwenye ile kufuli, au wewe ndio uliofungua ule mlango? Unaweza kuwa na jawabu tata katika hilo. Mimi basi, kama mimi basi nitoe ufunguo, nawezaje kufungua? Na kama ni ufunguo basi acha niweke ufunguo, nitoe mkono wangu, ufunguo inaweza kufungua? Unaweza usipate jawabu moja kwa moja, ni kipi ambacho kimetoa lock ile kwenye ile kufuli. Subhanallah, walillahi almathalu ala. Tunasema haya tuweze kufahamu zaidi sisi ni nani kwa upande wa Allah tabaraka wa taala. Wewe ulipoweka ule ufunguo unazo sababu, lakini hauna nguvu ya kufungua. Nguvu umeitumia wewe katika kuzungusha ule ufunguo, ndipo ukaweza kufungua ile kufuli, lakini funguo kama ufunguo hauna uwezo wa kufungua ile kufuli. Na wewe mwanadamu hapa duniani umewekwa kama ni chambo tu, sababu tu, lakini wewe huna uwezo wowote. Ile nguvu ya kufanya wewe jambo hilo ulifanye, ikiwa imeondoshwa kwako au haikuruhusiwa kuifanya kazi, huwezi kufanya lolote lile, hata kama unaye sababu ya kufanya vile. Kwa hivyo waumini katika mapambano kama haya, wao wanatakiwa wamwamini mwenye kuweka asbabu, wasiamini zile sababu, wamwamini yule Allah mweka hizo sababu, wasiende sehemu nyingine yote ile zaidi ya maeneo hayo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu waumini, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita hii alipokuwa kwenye kile kibanda akiomba dua, na baadaye hapo kwa pozo na nasaha kwa Abubakar Siddiq, basi anatoka zake kwenye kibanda kile, Mtume salama kashaomba dua, basi aliinua gao la mchanga kwenye mikono yake akawarembea wale makafiri washirikina, halafu akawaamrisha waumini sasa kwa ikhlas kubwa, Allahu akbar, tutoke kwa ajili ya kupambana nao. Waislamu kwa ikhlas kubwa kama walivyoelekezwa wakatoka. Ule mchanga ambao Mtume salama aliurusha kwa wale washirikina, hakuna hata mtu mmoja ambaye haukumsibu mchanga ule. Kila mmoja ulimpata ule mchanga kwenye macho yake. Kwa hivyo amekuwa akiteseka nao muda wote. Niambie, nyenzo ya mafanikio ya vitani, wewe unaona kwa adui yako mazingira unaona vizuri, lakini sasa tayari adui yako Anakuona vizuri, wewe humuoni vizuri. Macho yako hayaoni vizuri, mwenzako anaona vizuri. Kwa hiyo kila unalofanya wewe unabahatisha, huna uhakika, kwa sababu macho yako yamekuwa hayaoni, yameshatupiwa mchanga, basi yamekuwa yanauma, hayatazami vizuri. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anakumbusha tukio hili kwa kusema falam taktuluhum, nyinyi hamkuwaua wao, walakinna Allaha qatalahum, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye amewaua wao. Kinachoonekana, waumini walikuwa wameshiba imani na walipigana kwa ajili ya Allah, hawakupigana kwa lolote zaidi ya kutaka radhi za Allah na dini ya Allah kuwa juu. Kwa hivyo wao walichokifanya, basi Allah tabaraka wa taala anasema yeye ndiye aliyefanya, kwa maana ya kwamba wao hawana uwezo wote, ila uwezo ni wa Allah tabaraka wa taala, ndiye aliyejalia kutokea yale ambayo yametokezea. Hii inathibitisha nini? Waumini ondoeni oga, waumini ondoa shaka. Kama kweli wewe upo kwa upande wake Allah kweli kweli, hasa hofu ya nini? Pambana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Umeweza kufanikiwa kwa adui yule akafa kupitia mkono wako, umefuzu. Ama wewe ukafa kupitia mkono wake, umefuzu. Almuhimu njia zote mbili kwa wewe umefuzu. Kwa hiyo Waislamu waliingia katika mazingira haya, hakuna aliyekuwa na woga hata mmoja. La haula wala quwwata illa billah. Tunaamini kwamba hakuna ujanja, hakuna nguvu. Haul kama ina maana hila, hakuna ujanja. Haul kama ina maana tahaul, kubadilika, hakuna kubadilisha wala nguvu illa ni kwa Allah tabaraka wa taala. Wama ramaita, na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukurembea, idh ramaita, pale uliporembea ule mchanga, walakinna Allah rama, Allah tabaraka wa taala ndiye aliurembea ule mchanga, aliyehakikisha mchanga ule unafika sehemu husika na matokeo, yani athari ya mchanga kwenye jicho itokee, ni mwenye Allah tabaraka wa taala. Waliyublia almu'minin minhu balaan hasana, na Allah ameyafanya hayo ili awatahini waumini kwake yeye balaan hasana, mtihani uliokuwa mzuri. Neno waliyublia almu'minina, ikija ibla manake ni jaribio lenye neema kwa waumini. Kafanya hivyo ili Allah awajaribu, awape neema waumini. Inna Allaha samiun alim, hakika Allah tabaraka wa taala yeye ni mwenye kusikia vizuri maombi ya waombaji wanapoomba, lakini alimun, Allah anatambua vyema dhamiri ya kila mmoja katika lile ambalo analiendea. Kwa hiyo hawa walikuwa na dhamiri nzuri, hawa walikuwa na tauhidi ya kweli, na hakika walitegemea nguvu za Allah tu, hawakutegemea nguvu zao namna yote, walitegemea nguvu ya Allah tabaraka wa taala, hakuna jingine. Mwanadamu mara nyingi anapokuwa Allah amempa kitu huwa anajisahau, akaona mimi sina mali bwana, mimi sina nguvu, hapa nilipo niko vizuri. Vitu vile humpa kiburi kidogo, akajisahau, akaona vile ndo kila kitu. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu wanajeuri anapojiona akaona akajitosheleza. Sasa waumini katika vita hii wao walikuwa ni kidogo, makafiri ni wengi, zana ni kidogo, zao na zana nyingi, maandalizi mengi wanayo wao, hawana kitu. Kipindi kama hichi wao walifanya maombi wakijua kabisa sisi tuna uwezo wote wa kufanikiwa ila kwa Allah. Walikuwa nao lile kwenye moyo, kila kitu walimwachia Allah tabaraka wa taala. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba rabbukum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Allah akawasaidia. Nasema katika tafsiri, falam taqtulu ayuha almu'minun yawma badrin almushrikin, hamkuwaua enyi waumini siku ya vita vya Badri washirikina, bihaulikum wa quwwatikum, eti kwa nguvu zenu, kwa ujanja wenu na nguvu zenu. La, walakinna Allah aanakum ala dhalika, Allah tabaraka wa taala ndiye aliyekusaidieni kwa jambo hilo. Walakinna Allah aanakum ala dhalika. Wama ramaita ayuha nabiyyu, na hukurembewe mjumbe wa Allah, Almushrikina, kuwarembea washirikina, hina ramaitahum, pale ulipowarembea wao. Walakin Allah, lakini Allah tabaraka wa taala, huwa alladhi, ndiye ambaye ramahum, ndiye aliwarembea, hina awsala ramyataka ilaihim, pale alipofikisha kile ambacho umekirembea kwao. Waliyakhtabir almu'minin, na Allah amefanya hayo ili awatahini awajaribu waumini, bima an'ama alaihim, kwa neema ambayo Allah amewaneemesha wao, min idhharihim ala aduhim, kwa kuwashinda kwao, kuwashinda maadui. Idhhar, napokuja idhhari kwa ala, maana yake ni kushinda. Liudhhirahu ala dini kulli, ili azishinde dini zote. Kwa hiyo amewajaribu Allah tabaraka taala waumini katika hilo kwa kuwaneemesha katika neema ambazo alioneemesha, min idhharihim ala aduhim, kuweza kuwashinda na kuwa juu ya maadui zao. Min idhharihim ala aduwihim ma hum fihi min qillati aladadi wal udadi, pamoja na yale ambao wao walikuwa nayo miongoni mwayo ya uchache wa adadi, idadi yao, wal udadi, na zana. Walikuwa ni wachache kwa idadi yao na walikuwa na zana kidogo, lakini pamoja na hayo Allah tabaraka wa taala yeye amewapa ushindi. Aliwajaribu kwa kuwafanya wao wachache na wale wengi, lakini kawajaribu na kuwapa neema kubwa ya ushindi dhidi ya maadui zao, pamoja na kwamba wao walikuwa ni watu wachache sana, uchache wa idadi na uchache wa zana. Allah akawapa ushindi, liyashkuruhu, ili wao waumini waweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, shukurani kwetu sisi kwa Allah ni utiifu katika maisha yetu ya kila siku. Shukurani zetu sisi kwa Allah tabaraka wa taala hakuna jingine ila sisi ni utiifu kwa Allah tabaraka wa taala. Bas, kumbukeni Allah anasema katika vita vya Badri, alipokunusuru katika vita vya Badri, wa antum adhilla, na nyinyi mlikuwa ni watu wa duni sana, wachache sana. Allah akakunusuruni katika vita vya Badri. Sasa fattaqullaha la'allakum tashkurun, mcheni Allah, hiyo ndo shukurani. Utiifu kwa Allah ndo shukurani. Kwa ili sisi wanadamu tuendelee kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuyatekeleza ambayo ameamrisha na kuacha aliyoacha na kuacha aliyokataza. Hii ndio shukurani kubwa. Matendo ndogo ni kusema alhamdulillah, lakini shukurani kubwa ni matendo sisi kuwa mazuri kwa Mola wetu mtukufu, unyenyekevu wa hali ya juu katika kumtumikia yeye. Inna Allaha sami'un liduaikum, Allah tabaraka wa taala anasikia vyema dua zenu, wa aqwalihim, na anasikia maneno yenu, alimun bi a'malikum, Allah tabaraka wa taala anajua vyema matendo yenu mnayofanya, anajua vizuri sana. Wa bima fihi salahukum, na anajua sehemu ambayo hapa ndipo kuna mafanikio yenu. Allah anatambua hilo. Kwa hiyo tumuogope Allah tabaraka wa taala, yeye ndio kila kitu. Tukiwa karibu naye hakuna cha kutushinda katika ardhi hii, kwa sababu sisi tuko katika haki. In kuntum ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, kama nyinyi mnaumia na wao wanaumia kama mnavyoumia nyinyi. Watarjuna min Allahi ma la yarjun, bali nyinyi mnataraji kwa Allah yale ambayo wao hawayataraji hata kidogo. Waumini hapa pamoja na uchache wao, zana ni kidogo, hawana uwezo kabisa, lakini kwa kuwa walimtegemea Mola na yeye ndio waliyemuomba, basi Allah aliwapa nguvu na akatoa ushindi kwao. Na Allah yamunnu alaihim wa alaina falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama waliyubliya almu'minina minhu balaan hasana inna Allaha samiun alim. Yale mazingira ambayo walikuwa nayo ni mtihani kwa Allah kwetu sisi kwa waumini wakati huo, anawajaribu mtihani mliokuwa mzuri kwa wao, na walifaulu, walishinda mashallah. Kwa sisi Waislamu wa leo tuige mifano na nyendo za watu walikuwa kabla yetu, tuweze kufanikiwa katika ardhi hii, lakini mafanikio makubwa tunayotaka sisi ni mbele ya Allah siku ya Kiyama, siku ambayo itamfahamu mtu mali yake wala watoto wake. Allah anasema katika aya inaendelea, dhalikum dhalikum, hiyo kum wanaambiwa ni waumini. Ukimwambia mtu mmoja dhalika, mwanamke dhaliki, wawili dhalikuma, Nyinyi wengi. Dhalikum, hayo yepi yaliyotajwa kuhusiana na ushindi mkubwa kwa vita vya Badri, basi hayo yote hayo, dhalikum, hayo ambayo Allah ameyataja ya kuwaua washirikina mkawarembea, lakini urembe ule Allah sasa ndio alirembea, sio nyinyi, mpaka mkaweza kushinda. Wa anna Allaha muhinu kaidil kafirin, tambueni ya kwamba si tu kwa wale Waislamu katika vita Badri, hali hiyo ni endelevu kwa wote watakaofuata. Dhalikum wa anna Allaha muhinu kaidil kafirin, hayo ya kuwashinda makafiri mkawaua mkawarembea, tambueni ya kwamba hakika Allah ni mwenye kuendelea. Neno muhin ni isim fa'il tufidu listimrar. Allah ni mwenye kuendelea kuvidhoofisha, kudhoofisha njama za makafiri, kudhoofisha mbinu za makafiri, kama walivyodhoofishwa hapo na wakashindwa. Wao walijiandaa na wakiamini kwamba ni washindi kwa walivyotoka kwa jilabu, lakini walishindwa kwa sababu Allah alidhalilisha, alivitolea mbali mbinu zao wakashindwa. Basi Allah tabaraka wa taala, mwendelezo huo unaendelea kufanywa kwa makafiri wote wa zama zozote, pale pote walipo wataendelea kufanywa hivyo. Sharti tu nani muumini aliyekuwepo wakati huo iwe sababu ya makafiri kudhalilisha mbinu zao, hilo ndio sharti. Anasema dhalika almadhkur min qatl almushrikina, hayo yaliyotajwa ya kuuliwa washirikina, waramihim, na kurembewa kwao, hata inhazamu, mpaka wakashindwa, wallau haribina, wakageuka wakaenda mbio kwamba vita vimewashinda. Walin'am ala almu'minina, na kuneemesha waumini biidhahari ala aduim, kuwa juu ya maadui zao kwa kushinda. Huwa mannullahi, hiyo ni neema ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu, na Allah mudhifu, ndiyo muhin. Wallahu mudhifu, mwenye kudhoofisha kaida alkafirina, vitimbwi njama za makafiri. Alladhina, ambao yakidunahu lilislam, vitimbwi hivyo njama hizo wanazifanya kwa Uislamu, yeye ni mwenye kuvidhalilisha. Asbabu ya Allah kudhalilisha ni waumini kuwepo katika kipindi hicho. Kwa sifa ni imani ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala ndiyo inaweza kufanya hayo yote. Sisi wanadamu ni asbabu tu. Tukishindwa kuwa na sifa, tukishindwa kuwajibika kama wenzetu, tusitegemee hilo tu Uislamu. Lakini tuko wazi, dini ya Allah ni haki na sisi ni washindi siku zote. In tastaftihu faqad ja'akumul fathu wa in tantahu fahuwa khairun lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'a walau kathurat wa anna Allaha ma'al mu'minin. Ndugu zangu, hadithi hii imekuja katika Musnad Ahmad ya kwamba kufaru Quraish wakiongozwa na Abu Jahal waliomba dua kabla ya mapambano, wakasema: Allahumma aqta'una lirahim, ee Mwenyezi Mungu, yule ambaye anakata zaidi koo zetu, wajaana bima la naarifuhu, na ametujia mambo ambayo si hatuyatambui, fa ahliku ghada, basi vita ambavyo tutakutana kesho baina ya Waislamu na sisi, yani kundi la Muhammad na sisi, basi tunaomba kesho aangamizwe, ateketee. Dua inaombwa hivyo, aqta'una lirahmi, wanakusudia Muhammad ndio alikuja kukata koo yetu, anakata koo huyu bwana huyu. Halafu wajaana bima la naarifu, ametujia na mambo ambayo si hatuyatambui. Ina maana wao wanaamini kwamba ushirikina ndio ibada kongwe, ndio vitu ambavyo ndio vipo, ama tauhidi jambo jipya. Kumbe tauhidi ndio kongwe, ushirikina ndio mpya. Ushirikina umezuka, Tauhidi ndo asili. Kiumbe wa kwanza kuja duniani Adam alikuja na nini? Na ushirikina, tauhidi. Kaja na tauhidi, sio ushirikina. Kwa hiyo ushirikina umekuja zuka baadaye, baada ya watu kuachika, shetani akaja akauchezea. Kwa hiyo asili ni tauhidi, si ushirikina. Wao wanaamini kwamba ushirikina ndio kitu asili, tauhidi ni kitu ambacho kimekuja. Kwa hivyo ametujia jambo tusilolijua sisi. Basi sisi naomba aangamizwe kati yetu sisi, ingawa dua inaonekana wazi kwamba hawajui nani, lakini aangamizwe katika wawili, ishara ikiwa inaelekea upande ule kule. Sasa vita vimetokezea, watu mpigana, makafiri wameshindwa. Kwa Allah sasa anaongea na wao, in tastaftihu, ikiwa nyinyi mlikuwa mnataka fatwa, mnataka ufunguzi, nani yuko kwenye usahihi? Faqad jaakumul fathu fa waqiyatu jawabi sharti, hiyo fa inajibu sharti. In tastaftihu, ikiwa nyinyi mlikuwa mnataka nani ufunguzi wa jambo lenu, nani yuko sahihi, basi faqad jaakumul fathu, usahihi, ushindi, ufunguzi wa jambo lenu umeshakujieni. Mmetambua kwamba Muhammad yupo katika haki na nyinyi mko katika batil. Kama mwataka kusilimu, kama yani katika hoja ambayo inakufanya nyinyi msilimu bila kusita, basi ni kwa tukio la vita vya Badri. Mliomba, mkanyenyekea, mkataka Allah adhihirishe nani katika nyinyi yupo katika haki, basi ushindi umeonekana wazi. Nyinyi mmekuwa wengi kwa idadi, mmekuwa wengi kwa zana, mmekuwa wengi kwa vitu tofauti, maandalizi yenu, lakini hawa wachache wa kila kitu wamekushindeni nyinyi. Maana nini? Mchokiomba amepata jawabu. Ushindi huu uliotokea kwa hawa ni ukombozi na ufunguzi wa ombi lenu. Kwa hivyo Muhammad mshatambua, kwa hivyo mslimuni haraka sana. Yani wallahi hii aya ilitosha kuwafanya Makureishi wote waingie katika imani wote, lakini Allah hakulazimishi, la ikraha fi din. Amekupa akili fikiri, amekupa shikio sikia, jicho uone. Sasa wewe vitu hivi kufanya uzingatie, urudi kwa Allah, Allah muombe, ataka unyenyekevu kwake yeye, sio kiburi chako. Na akasema in tantahu fa huwa khairu lakum, iwapo mtakoma mkashindwa kuendelea na vitimbi vyenu dhidi ya Uislamu na Waislamu, fa huwa khairu lakum, mkisita mkaacha mapambano na vita dhidi ya Uislamu, jambo hilo litakuwa ni kheri sana kwenu nyinyi, yani kheri sana. Fa huwa khairul lakum, kufanya hivyo ni bora zaidi kwenu nyinyi. Wa in taudu, lakini bado mkiona mrejee tena, hamkukoma na hivyo vita kupigwa kwenu, kona bora mrejee tena, naode nasi tunarejea tena kukupeni kichapo kama ilivyokuwa mwanzo, mkachapwa zaidi. Wa in taudu naud, na ikiwa nyinyi mtarejea nasi tutarejea tena. Walan tughni ankum fi'atukum, kwa hakika kamwe nyinyi hicho kikundi chenu wingi wenu hautokusaidieni kwa chochote, wala ukasrati, hata kama mkiwa wengi kiasi gani, hata kama kikundi hicho kitakuwa kina watu wengi kiasi gani, hakitokusaidieni. Wa anna Allaha ma'al mu'minina, na hakika Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na waumini daima, yuko upande huo, hatokaa upande wenu nyinyi. Sasa Allah akiwa pamoja na waumini, nyinyi mtashindaje? Mtatokaje? Mtafanikiwa vipi? Ikhwan, sisi jamani, falinaftakhir biaqidatina alghaliya, Waislamu tujifakharishe sana kwa itikadi yetu iliyokuwa sahihi yenye thamani kubwa katika ulimwengu huu, na kumuomba daima Allah tabaraka wa taala atudumishe jamani kwa itikadi hii, na tuipiganie kweli kweli, tufe nayo. Sisi ni izza, tuna izza kubwa, tunaye Mola mtukufu, mmiliki wa mbingu na ardhi, muumba, mwendeshaji, ndio mwenye hazina. Yote haya ni yake Allah tabaraka wa taala.
Kwa hivyo anasema maneno haya Allah kutupa nguvu sisi waumini, in tastaftihu faqad jaakum alfathu. Kama mlikuwa mnataka kujua nani yuko sahihi, basi jamani, ufunguzi umeshakuja, mshajua nani sahihi. Lakini in tantahu wa in tantahu, ikiwa mtakoma msiamini, lakini mkasitisha mapambano, msipige vita Uislamu na Waislamu, fa huwa khairu lakum, jambo hilo wallahi ni bora zaidi kwenu nyinyi. Lakini wa in taudu, mkiona bado nyinyi majanja, mna uwezo wa kujikusanya tena mkarejea. Wa in taudu, ikiwa mtarejea, naode, na sisi tunarejea tena. Walan tughniya, lakini kaeni mkijue kamwe, na wao wanajua vizuri lugha ya Kiarabu, wanaijua vyema. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat, eleweni ya kwamba kikundi chenu hicho kamwe hakitokusaidieni kwa chochote, hata kama kitakuwa kina watu wengi kiasi gani. Kwa nini? Wa anna Allaha ma'al mu'minina, kwani Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na waumini, yuko pande yao daima. Kwa hivyo rudini kwa Allah, ndio njia salama. Anasema in tatlubu ayuhal mushrikun, ikiwa nyinyi mnataka, neno intastaftihu, hiyo ziada ya hamza sin na ta ina maana ya talab, kutafuta. In tatlubu ayuhal mushrikuna an yuqi Allahu adhabahu wa ba'sahu ala dhalimina, kwamba Allah tabaraka wa taala aiweke adhabu yake na aweke mateso yake kwa nani? Kwa wale wote madhalimu almu'tadina, wenye kudhulumu. Faqad auka Allahu alaykum, basi adhabu hiyo Allah ameileta kwenu nyinyi. Allah ameleta kwenu nyinyi ma talabtum, yale maombi ambayo nyinyi mlikuwa mkiomba, Allah tayari ameleta kwenu nyinyi. Faanzala bikum ma kana nakalan lakum, Allah ameteremsha kwenu kitu ambacho kilikuwa nakala lakum. Nakala ni maonyo, kwa maana ya kwamba nyinyi imekuwa ni indhari ya kutahadharisheni kwa sasa na baadaye. Ni onyo, mnaonywa, mnakuonywa kwamba hivyo sivyo, acheni. Wa ibratan, na ni mazingatio. Sasa nyinyi mnaonywa na ni mazingatio lilmutakina, kwa cha Mungu wanapata mazingatio makubwa sana, wanajifunza vitu vikubwa sana kwamba da, sisi kweli tupo katika haki, tuikamate barabara, tusije tukaiacha. Tazama namna Allah alivyotusaidia, au amewaacha mkono hajawasaidia. Kwa hiyo wewe unapata ibra kweli kweli, unapata mafunzo na mawaidha mazuri muumini. Ama wale ni onyo, ni maonyo kwao, wanatahadharishwa, wanakumbushwa hivyo sivyo, acheni. Wa in takufu an talabi dhalika, ikiwa mtajizuia kutaka hivyo, fa huwa khairu lakum, hilo jambo ni bora kwa nyinyi. Farubama amhalakum walam yuajil, wenda Allah akalichelewesha na wala asilifanyia haraka kwa nyinyi. Walam yuajil intiqamahu minkum, asiharakishe kuadhibuni nyinyi. Wa in taudu, ikiwa mtarejea ila talabii, kulitafuta, wa ila qitali almu'minina, na kuwapiga vita Waislamu, naud, na sitarejea biikai aladhabi alaykum, kwa kuleta adhabu kwa nyinyi, wa binasri mu'minina, na kuwanusuru waumini. Walan tughni ankum jama'atukum, kundi lenu halitaweza kusaidia nyinyi kwa chochote kile, wala ansarukum, wala jamaa zenu, wala kanat kathiratul adadi wal udadi, hata kama watakuwa ni wengi wa idadi na zana, ma qillatul mu'minina, pamoja na ule uchache wa waumini, hamtaweza kuwashinda, mtashindwa tena nyinyi, mtaletewa adhabu na nguvu tutawapa waumini, watashinda wao. Walianna Allaha ma'al mu'minina, na kwamba Allah tabaraka wa taala siku zote yuko pamoja na waumini, bin nasri wa ta'yidi, kwa kuwapa nusra na kuwapa nguvu. Waman kana Allahu ma'ahu, na yote yule ambaye Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na yeye, fala ghaliba lahu, hakuna wa kumshinda. Yeyote yule ambaye Allah yuko pamoja na yeye, Allah akiwa upande wako, fala ghaliba lahu, hakuna yeyote, ghaliba hakadha la nafil jins, hakuna yeyote wa kuweza kumshinda mja huyo hata mara moja. Waislamu, neema kubwa sana Waislamu ambayo sisi tunayo, ambaye Allah naye pamoja na Allah yuko pamoja na Allah, basi hakuna kushinda wewe.
Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Allah anasema kwa kuwaita waumini, enyi mlioamini, amantum billahi wahda, muamini Allah kwamba ni mmoja peke yake, na yeye ndiye mwenye nguvu na kila kitu. Amantum billahi wahda, miamini kwamba Allah ndiyo mmoja, wa bilislami dinan, na Uislamu ndio dini sahihi katika maisha ya mwanadamu. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan nabiyya wa nabiyya rasula, na miamini kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah na ni mtume wake pia. Atiu Allah, endeleeni katika dunia hii kuishi katika hali ya kumtii Allah tabaraka wa taala, wa rasulahu, na kumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jilazimisheni sana kudumu katika jambo hili, na sababu kubwa katika zama za leo sisi Waislamu kuwa dhoofu sana ni sisi kujitia tuna akili nyingi sana, tunaona sana, wakati mwingine tunakiuka mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona tutengeneze yetu, tukiamini kwamba si jambo zuri. Hapana, uzuri ni kufuata, uzuri ni kuiga. Dini haikuja kutumia akili, dini imekuja kufuata. Kwa hivyo kitendo cha Allah sisi kutuambia atiu Allah, mtiini Allah tabaraka wa taala, wa rasulahu, na mtiini mtume wake, ina maana tusizipe nafasi ya akili kufikiri na kuamua jambo ambalo tayari limeshaamriwa na lishafanywa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mfano mdogo tunaona tuna mambo mengi ambayo mtume katufundisha ya kuyaomba katika nyakati tofauti na mazingira tofauti, lakini mafunzo yale ya mtume sisi tumeona hayana maana. Sisi na sisi tuna maombi yetu tumechukua tunayafanya. Kuna mengine hayakiuki sheria, lakini anakosa ile fadhila na daraja, kwa sababu ikiwa katika eneo kama hilo kuna kauli ya mtume imetumika kuomba jambo hilo, alafu wewe ukatumia maneno ya mwingine kuomba jambo lile, kauli ya mtume ipo, ukashindwa kutumia maneno yale, unakosa aina fulani ya majibu yako kuwa sahihi kwa Mungu haraka, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha dua kujibiwa haraka zaidi ni kanuni ya sisi kufuata mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa katika sehemu ambayo Waislamu tumefeli sana, tunakosa nguvu leo, ni sisi kuto kufuata maisha yetu, mwenendo mzima na maelekezo mazima ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii tatizo kubwa sana. Akili zimekuwa za nafasi kubwa sana kupita kiasi, na hili ni tatizo Waislamu. Kwa hapa anaambia atiu Allah wa rasulahu wala tawallu anhu, msije hata kidogo mkakengeuka mkaacha kufanya toa hiyo, mkamwacha Allah tabaraka wa taala. Msifanye hivyo. Wa antum tasmauna, tena mnafanyayo alikuwa mnasikia na mnafahamu hilo, msithubutu. Kwa hivyo aya hii kuja kwake inatuonesha kwamba mafanikio ya Waislamu juu yalikuwa yalijikita katika utiifu wa aya kama hizi, ndio maana akaweza kufanikiwa. Na sisi tunaambiwa hayo hayo ili tufanikiwe. Kwa anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kuamini Allah tabaraka wa taala, wattabau rasulahu. Unaona, muamini Allah, lakini katika kuamini Allah mnamfuata mtume kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Mnamfuata mtume, sio mnafuata akili zenu au babu zenu au wazee wenu au jamii zenu. Mnamfuata mtume katika hilo. Atiu Allah wa atiu rasulahu, mtini Allah na mtini mtume wake, bimtithali au amrihi, kwa kutekeleza agizo lake, wajinabi nahi, na kukaa mbali na makatazo yake Allah tabaraka wa taala. Wala tu'ridu anhu, msije mkampuuza. Tawallau ay tu'ridu, msije mkapuuza mkakaa mbali na yeye Allah, bimukhalafati amrihi, mkaenda kinyume na maagizo yake Allah tabaraka wa taala, wa itiani nahyihi, na mkayaendea makatazo yake ambayo ameyakataza. Wa antum tasma'una ayati llahi tuqra alaykum, na nyinyi mnazisikia vizuri aya za Allah zinasoma kwa nyinyi na mkakiuka hayo, msifanye hivyo. Haya ni maelekezo namna gani tutafanikiwa sisi katika ardhi ni kufanya hivyo. Allah atueleza hivyo na atupa mfano. Wala takunu, sasa Wala msiwe kalladhina, kama wale ambao, kalladhina, kama wale ambao kwamba qalu, wamesema sami'na, tumesikia, wa hum la yasmauna, hali ya kuwa hawajasikia. Wala takunu, wala msiwe kalladhina, kama wale ambao kwamba qalu, wamesema sami'na, tumesikia, wa hum la yasmauna, ile hali wao hawajasikia. Msiwe vile. Haya, wamesema tumesikia, lakini kumbe hawajasikia. Naam, hawa hawakuzingatia walichoambiwa. Kwa kuwa wana mashikio, basi kile ambacho wamekisikia, lakini kwa sababu hawakuzingatia, kwa maana mafunzo yale hawakuyachukua na kuyafanyia kazi, basi hawakusikia. Samina wa asaina, tumesikia, lisanul hali, majibu yao katika mazingira yao yanasema hatutii. Msiwe kama hao, semeni sami'na wa ata'na, tumesikia na tunatii. Kwa hivyo usikivu unaotakiwa hapa Uislamu ni usikivu wa mazingatio, unachoambiwa na ukifanyie kazi. Hivi sasa unachoambiwa, unachokisikia, basi kama umemwelewa Allah anachokusudia kusema, unachokisikia hivi sasa na baadaye na baadaye, kupitia maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, usifanane na kafiri au munafiki, kuwa muumini kama ulivyoitwa hapo juu. Sikiliza vizuri, zingatia unachoambiwa, nyenyekea, alafu tekeleza. Ndio maana Qur'ani inawahusu waumini, kwani wao wakisikiliza Qur'ani wanakuwa wanyenyekevu kweli kweli na watiifu na wanafanya kazi kile ambacho wao wanaambiwa. Na sisi tufanyie kazi, tusikie maneno ya matukufu ya Allah, yasibakie kusikia tu tukaacha kama ilivyo, tutakuwa sawa na makafiri au wanafiki. Tusikie na tuyafanye kazi maneno ya Allah tabaraka kwa kuzingatia na kuyafanyia kazi. Anasema wala takunu, wala msiwe, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, wala takunu, wala msiwe, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, mithlal munafiqina, msiwe sawa sawa na wanafiki, wal mushrikina, msiwe sawa sawa na washirikina, alladhina, ambao idha tuliyat alaihim ayatullahi, wanaposomewa wao aya za Allah tabaraka wa taala, qalu, sema sami'na biadhanina, tumesikia kwa masikio yetu, ma yutla alaina min alqur'ani, kile ambacho sisi tumesomewa katika Qur'ani. Wanasema hivyo. Wa hum la yasma'una simaa tadabburi wa itiadhi, lakini wao hawasikii kusikia kwa kuzingatia na kuaidhika. Hawasikii kwa utaratibu huo. Fayantafi'u bima sami'u, ikawa sababu ya kunufaika na yale ambayo wameyasikia. Hawako hivyo. Kwa hivyo wao wamesikia tu kama kwa sababu wana mashikio, lakini hawakuzingatia wala hawakuaidhika. Kwa hivyo Waislamu sisi tuzingatie, tuwe na tadabburi, mazingatio yale mafunzo tuliyopata tuyachukue kwetu, alafu tuyatie, kwa maana tuyafanyie kazi, tuwaidhike, tubadilike. Qur'ani ikubadilishe hapo ulipo. Kama ulikuwa una sifa ambayo unategemea zaidi kitu kuliko Mola mtukufu, achana nayo hiyo. Hata kama uwezo unao, wewe lolote unalofanya wewe, una elimu, una nguvu, unaweza kuinuka, unaweza kwenda, usitegemee hicho, mtegemee Allah tabaraka wa taala kwa kumuomba yeye, alafu chukua hiyo sababu ifanye. Usijitosheleze, usijenge kiburi kwamba si mhitaji. Wewe ni mhitaji, huwezi mpaka kuwezesha Allah tabaraka wa taala. Basi hilo ndio somo kubwa ambalo mimi na wewe tunapewa, tunafundishwa katika aya hizi na Allah tabaraka wa taala. Insha Allah taala tufike hapo leo, tutamalizia darasa yetu inayofuata katika aya zilizobakia katika ukurasa huu biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khairan.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.